Mdogo wangu. Na leo una furaha mwenyewe.
Amna, kawaida.
Ila furaha yako shoga yangu yanizidi ya kwangu. Na mzigo wako.
Mzigo? Mzuri.
Kwa ushahidi.
Jamani. Shemeji we.
Shemeji yako shemeji yangu mimi.
Shemeji yako gani?
Atakuwa nani zaidi ya Mula? He?
Dada, shika hela yako.
We chizi eh?
Nimekwambia sitaki, shika hela yako. Mula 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 umemng'ang'ania Mula nani? Kwani wewe dada, si nishakwambia kama mimi na mtu wangu na mtu wangu na mtu wangu nielewi. Ah, kwani shida ipo wapi?
Kwani mdogo wangu anachanganyikiwa eh? Kwani Mula ana shida gani?
Ndo simtaki.
Mkaka watu kaleta hela ya matumizi madogo madogo, sabuni kama vilosheni vinini. Wewe unaona kila kitu kunitegemea mimi?
Hajaniletea mimi, kakuletea wewe. Alafu hiyo hela mimi sitaki. Shika hela. Kuna kitu ambacho nachokosa humu ndani nikitaka. Dada nataka kitu fulani sio nanipa mpaka nichukue hela ya Mula.
Ha?
Mrudishie hela yake. Ukitaka kaa nayo, mrudishie hela yake. Umeshindwa tena kama vipi mrudishie hela yake. Maana hata ukikaa nayo utasema mwana kachukua. Mrudishie hela yake, mwambie mwana kakataa, hataki hela yako, sitaki. Ha? Nishakwambia mtu na mtu wangu na mtu wangu na mtu wangu na mtu wangu nielewe. Kang'ang'ania Mula Mula, wewe Mula kakuloga au?
Mwana mtue mtu gani? Nisamjua mimi dada yako, mtue mtu gani?
Hela hela, Mula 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 nani? Baba yako mzazi au?
Ha? We mwana, shika hela.
Sitaki. Kaa nayo hela yako usinichanganye.
Ha? Kweli mdogo wangu umekuwa. Karibu mume wangu.
Vipi?
Tupokee.
Mbona kama kuna sintofahamu?
Kaja Mula kaleta hela hii nimpe mwana kwa ajili ya mambo yake madogo madogo kama sabuni, losheni, nimpe atumie. Nimempa hapa ndo kama unavyomuona hapa, majibu anaonijibu kanibinulia mdomo, huyo anaingia ndani.
Mpaka ampe hela yeye kama nani yake.
Wewe unachokijua hapa nini? Simu unataka kumwoa mwana?
Unasemaje? Sikiliza, sawa? Hiyo taratibu unazofanya sizo. Na hicho kitu mnachokifanya mimi sikipendi. Sisi tunaelewana? Usipende kufosi mambo ambayo hayapo. Kwa nini umfosi mwana kuwa na Mula? Kwa nini?
Yaani mume wangu, nikajua wewe ndio utakuwa upande wangu kumtetea huyu binti ili asije akalizoli mimba huko akatuletea mundani. Kumbe na wewe kwa upande wa wewe mwana. Mbona sielewi?
Nisikilize, nisikilize sawa? Mwana ampendi Mula. Wewe kwa nini umfosi? Shida nini? Alafu sichokijua, mwana mimi sijamchoka kuishi naye hapa. Mwache akae hapo mpaka atakapotosheka yeye. Pale atakapojisikia hamu ya kuolewa hataolewa. Usimlazimishe wewe kwenda kuolewa. Sawa?
Makubwa.
Sio makubwa. Au unanidharau kwa sababu unaona mimi mwembamba, si ndo maana yake?
Sasa mume wangu hapa Mula kosa lake liko wapi?
Unamlazimisha afanye kitu ambacho hakitaki. Kuna siku atakuja kufanya kitu ambacho hakipo, tutashangaana mimi na wewe. Mimi nakwambia, tutakuja kushangaana. Sitaki kufikiria ufanye au unayafanya.
Makubwa.
Mimi nakwambia hiyo. Wewe unamforce mtu aende sehemu ambaye haitaki. Au wewe kwenu walikuforce wewe na mimi? Sio tuliliziana mimi na wewe? Hatukuliziana. Mimi na wewe tuliliziana ndio maana tumeoana. Usimforce Mula kuwa na mwana. Usimforce mwana kuwa na Mula. Acha hayo mambo.
He. Sielewi.
Mambo?
Poa.
Wapi?
Alika nyumbani.
No, okay. Sawa. Ah, vipi mzigo wangu umeupata?
Tena ngoja kwanza nikugeukie vizuri. Mzigo gani?
Kwani dada yako hamna mzigo wote alokupa?
Kwani wewe Mula una shida gani?
Shida ya nini?
Shida nini ujue? Nishakwambia sikutaki, sikutaki. Naomba unielewe, mimi sikutaki. Lakini bado umeng'ang'ania na habari ya kumfuata dadangu. Sijui nyoko nyoko nampenda koma. Tena koma. Usinichanganye akili yangu, si unanielewa eh? Sikutaki, sikupendi na kuchukia mimi na mtu wangu. Si unanielewa eh?
Hebu wewe nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi sipo kwa ajili ya kuharibia maisha yako. Na wewe unaelewa mimi saizi ni mtu mzima nahitaji mke wa kuoa. Hivi unavyoniona mimi naweza nikakuharibia maisha yako? Mimi nahitaji nikutunze upate mume wa halali kwenye maisha yako. Hivi unajisikiaje wewe mpaka sasa hivi hujaolewa eh? Au kuna kitu gani kinachokusumbua? Mimi nakupenda ndugu yangu. Hebu fungua kila shida nini?
Sikia wewe Mula. Alokuambia mimi na shida ya kuolewa nani? Au alokuambia mimi nataka kuolewa nani? Nakuuliza. Nilishai kufuata nikakwambia na shida ndoa? Mula nioe au Mula njoo toe barua kwetu tuje kumuonga dadangu viela, koma. Tena koma, iwe mwanzo na mwisho. Kwanza unanichelewesha nyumbani.
Hebu nisikize kwa nisikize.
Nini? Nini? Nini?
Kama utojali lakini basi hata nikusindikize. Kaa kwenye bajaji.
Nimekwambia mimi na shida. Sina shida ndogo ndogo. Shamba nini? Kuna mengine sio akoje kama taira.
Wewe. Wewe mwana.
Toka bwana, usinitaite jina langu mimi. Wewe vipi?
Yalikuwa laini lakini ndani yalikuwa jicho la janga. Sasa nachukua vipande, naweka roho taratibu. Kila kilichonivunja leo kinanifundisha kusimama juu. Huenda siku moja nitacheka tena, huenda nitafungua mlango wa upendo.
Omi, umerudi?
Nimerudi maana issue ilikuwa ni ya wiki 2. Umeona, kwa hiyo ilikuwa ni chapchapu tu.
Ndo nataka kutuaga.
Si unajua tu simu iliingia mara moja, unajua simu ikishaingia mara moja tu tunakuwa tukwepeshi chapu tu. Tunaenda tunachangamkia fursa ili tuwahi kurudi.
Umependeza lakini.
Namshukuru Mungu, hata wewe pia vile vile nilivyokukuta tofauti na nilivyokuacha.
Hamna bwana, si tupo tu tunahangaika na dunia. Niambie.
Safi. Sister, mambo vipi? Vipi tena kuna nini bwana sister, simuelewi.
Achana naye bwana, ana mambo yake kichwani.
Niambie lakini.
Poa, si tupo, mambo ndio hivyo hivyo, hapo tunakucha, maisha yanaenda.
Eti eh? Basi hamna noma, si ndio wenye mjengo tumesharudi hapa. Sema nini kuja kukucheki mara moja mtu hapa. Kwa hiyo naenda kuendelea na mambo mengine.
Karibu, si tupo.
Haya, asante.
Ah, mzee mkubwa. Vipi jamani hapa? Shwari.
Kama kawaida. Vipi mzee?
Kwani vipi?
Shwari. Upo?
Shwari.
Mzee vipi leo mbona mapema hapa?
Nashangaa sielewe hapa mbona vitu bado mpaka saa hizi mzee?
Mzee, toka lini asubuhi mapema kama hii mimi nikaanza kuhangaika na mama? Unaonekana una kitu wewe.
Ah, unajua mzee leo nimeamini kwamba kuishi pamoja kwa muda mrefu huwa natengeneza ufamilia fulani. Leo umenijulia kweli, siko sawa. Yaani tena umenipatia kabisa, siko sawa mzee wangu. Mimi bwana, si unajua sasa hivi si umri huu mzee. Kama unavyojua mambo yetu yale.
Umri tayari huo kaka.
Mimi bwana, kuna binti moja hivi nimetokea kumpenda mpaka moyoni. Tena naumia kabisa kutoka moyoni.
Na huwezi amini, kuna wakati mwingine mpaka sifanyi kazi kwa ajili yake. Sasa yule binti amenisumbua sana, lakini sijakata tamaa kwa sababu nampenda. Lakini ilioje mimi nahitaji nimuoe, ila yeye bado analeta vipingamizi vingi sana. Huwezi amini hata kuniona huwa hataki. Napeleka zawadi nyingi, najitahidi sana, lakini nimepambana sana. Kuna kitu kimoja ambacho kinanipa imani sana. Pale anapoishi anaishi na dada yake. Huwezi amini sasa. Yule dada yake ndo ananipia kampani kubwa sana sana vibaya mno.
Amekukubali.
Lakini sasa mwenyewe ndo shida. Hataki kabisa.
Mula.
Naam.
Unajua mimi nilivyokuwa nakuangalia kwa umri, yaani niliamini kwamba wewe umeshamaliza vitu vyote, wewe sio mgeni.
Ni kweli.
Sikukutarajia kama kwa umri wako unaweza ukaniambia unaweza ukateswa na kuumizwa na mapenzi na usijue mbinu za kuyapita. Yaani leo ndo umenishangaza. Lakini sawa, binadamu hawezi kukamilika kila kitu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unasema umempenda na unasema kabisa uko tayari kumuoa.
Ndio. Hata kesho.
Sasa wewe unapata tabu vipi na wakati umeshasema kabisa kwamba unampenda na hata hivyo dada yake amekukingia, yupo upande wako, anakukingia kifua.
Sana sana.
Sasa kama dada yake yuko upande wako, wewe unapata shida ya nini? Hapo si jambo limeshaisha. Wewe hapo tekniki yako kubwa ni hii moja, kudili upande wa dada yake, kuhakikisha huyu dada yake hatoki kwenye njia zako, kumshawishi, kumpa mifumo. Lakini kitu kingine pia kaka, haya mapenzi yana mifumo. Mwanamke ni mtu ambaye anadanganyika kwa vitu vidogo vidogo ujue. Usitumie nguvu nyingi. Tumia nguvu hizi hizi ndogo ndogo ambazo unaamini kabisa umeleta kizawadi fulani. Sio mavizawadi sijui mizigo. Hivi hivi vidogo, umechukua hiki umeleta. Chukua kile umeleta. Umeona hapa leo. Ngoja nimeona hichi kitu kitampendeza. Kinini hichi? Labda kisaa kinini. Yaani vitu ambavyo sio vya hela nyingi.
Kidogo kidogo.
Wewe peleka vile.
Sawa sawa.
Niamini mimi. Taratibu ataingia kwenye mfumo. Ukishindwa kupita njia yeye mwenyewe kama nilivyokuambia mwanzo, jaribu kudili na dada yake. Ukidili na dada yake vizuri, care za wewe na dada yake, hata yule mwenyewe atasema mbona kama huyu mwanaume ana kitu. Atajikuta yeye mwenyewe taratibu anakuja kwako. Mimi nakushauri, pita kwenye hizo njia. Ukichemka hapa uje uniambie. Huyo hashindwi kukutaka yeye. Wanawake wanakuwa pia na wenyewe wana maringo yao, ili uweze kwenda nao sawa, kuna vitu watengenezee kaka.
Sahihi.
Ile ukitaka kuzubaa, ukitaka kulazimisha kila kitu kiende kwa nguvu yako, haki ya Mungu, huwezi kutoboa kwa mwanamke yoyote.
Da. Mimi leo nimeamini, ndio maana hapa kijiweni wa kuitaga wenzangu busara. Leo busara zako nimeziona. Sasa mimi nimekuelewa na ninakushukuru sana kwa ushauri wako. Kwanza sitajipa nafasi ya kushindwa.
Yeah.
Lazima nijiwekee matumaini muda wote. Mimi lazima ni kazi kwa maelezo ulionipa.
Kaza baba.
Sahihi.
Kaza, anza leo. Vipi wewe bana?
Sawa, mimi nafikiri nisichelewe. Mimi nafikiri tutazungumza zaidi, lakini nakushukuru sana kwa hilo.
Tuko pamoja kaka.
Umenitia moyo na nguvu.
Maswala ya kuja kijiweni hapa jua alijachomoza vizuri, tuache bwana.
Zesu, unajua maisha haya. Kuna kitu kinasumbua kama mahusiano bwana.
Hivi mwana mdogo wangu, kila siku ndani tunaongea. Mdogo wangu yule kaka anakupenda, anaonesha mapenzi yote kwako. Humtaki, humtaki, humtaki. Mimi nikaa najiuliza mdogo wangu, hayo mahusiano unayosema kila siku na mahusiano yangu na mahusiano yangu na mahusiano yangu ni nani? Kwa hiyo umezunguka kote, mwanamume uliomwona ni Omi kweli? Eh?
Sasa wewe Omi ana ubaya gani?
Ha. Hivi Omi unamjua vizuri?
Ndio.
Humjui. Sasa huyo Omi ana mwanamke wake na tayari ana mimba yake. Wewe unafikiria ana lengo zuri kwako?
Najua kila kitu kaniambia.
Ha.
Kila kitu, hamna hata nisichokijua.
Hivi ujisikii la nione mwenzio, nimeolewa, nipo kwangu, nahudumiwa, eh? Kwa nini na wewe usitafute maisha yako? Na mimi nikatoka siku nikaenda kwa mdogo wangu nikapikiwa nikala, nikawa na shida ukanitatulia kwa dada yako. Kwani tuna banana banana hapa wakati ushafikia umri wewe? Eti
Dada, shida sikuolewa mimi.
Yule anajipanga, akikaa sawa atakuja hapa nitakwambia bwana dada, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Atakuja hapa nitakwambia jambo litakuwa lele lele. Nitaolewa na wewe utakuja kwangu. Si shida kuja kwangu. Utakuja kwangu tutapika, tutapakua, utakula.
Ah, ndugu wangu kweli umekuwa. Haya, wafikiri mimi nitakushauri nini? Ngoja tuone.
Unajua mimi nakutazama mara mbili mbili alafu sikumalizi rafiki yangu. Unajua wewe mimi ni mshikaji wangu.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kama mshikaji wangu, kama kuna vitu unavifanya unaenda tofauti, lazima nikwambie. Kwa hiyo cha msingi ninachokuomba mimi, jitahidi kukaa mbali na yule mwanamke.
Yupo?
Sawa? Naye mzungumza mimi ni mwana.
Mwana.
Yaani jitahidi kukaa mbali na yule. Ukifanya hivyo naona itakuwa mzuri sana. Maana naona una ukaribu sana na yule. Sasa kitu ambacho mimi kwa kweli sikipendi. Kwangu sio kizuri.
Kivipi yani?
Mimi bwana, ninachokuomba,
Ndio. Ndio.
punguza ukaribu na mwana. Sitaki uweke ukaribu na mwana. Wewe ni mshikaji wangu na nyinyi vijana ninawajua. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili usivuke mipaka, usivunje mipaka, wewe weka kwanza, kaa mbali kwanza na mwana. Wenyewe wanasema kaa weka mbali na watoto.
Yaani kitu ambacho kinanishangaza hapa ni kitu kimoja.
Nini?
Umeelewa?
Nini?
Yule wewe ni shemeji yako yule binti, umeelewa?
Sawa.
Alafu sasa kwa nini unipangie mipaka namna ya kuweza kukutana naye yeye na kuweza kuzungumza naye?
Sio nikupangia mipaka. Omari, wewe kukutana naye yule kama nani? Sawa, mimi yule ni shemeji yangu, lakini sio wewe kukutana naye. Mimi sitaki kwa kuweka ukaribu wewe na yule.
Yule mimi ni mshikaji wangu muda mrefu tu, umeelewa?
Hapo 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 kwenye ushemeji hapo. Ushemeji sijui hapo kwenye ushikaji. Omari, mimi navijua hivyo. Maana mkawinyi kandamwi kandamwi mbwa. Oh, mimba nani ya bwana Omari mshikaji wangu? Ninakujua vizuri. Hakuna ushikaji wa kike na wa kiume hata siku hii. Hata siku moja ndugu yangu.
Mimi nakuelewa. Lakini sasa nitajaribu kufanya hivyo kwa sababu sio rahisi kuchukua, umeelewa? Sio rahisi kufanya maamuzi ya design unayotaka wewe.
Sio utajaribu.
Kwa sababu gani? Ujue nikwambie kitu. Yule ni mshikaji wangu muda mrefu, umeelewa? Na ukiniwekea mipaka ya namna hiyo unaitaka wewe binafsi yako, itakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi ya design hiyo unayotaka wewe.
Kwani bwana mbona unakazania? Au unatoka naye nini?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa shida nini?
Ila na mimi ninachokiomba wewe kwa upande wako wewe unielewe kile kitu ambacho nakizungumza mimi binafsi yangu, umeelewa?
Hapana.
Usiweze yani moja kwa moja unatoka unakuja kunipa mipaka yako unaitaka wewe bila kunisikiliza na mimi na lengo gani?
Mimi ninayeongea Omari kama mzazi.
Umeelewa?
Yaani yule mimi kama mzazi wake. Kwa hiyo lazima unisikilize. Usivuke mipaka.
Wewe ni mzazi au shemeji mtu?
Mimi ni kama mzazi. Kwa hiyo namlea mimi na yani ninaweza kusema tu ni mzazi wake.
Kwa hiyo unataka kuniwekea mipaka?
Sio nataka nikuwekee, nakuwekea mipaka. Kanae mbali. Ili tusigombane, tusikorofishane mimi na wewe. Fanya hicho nilichokuambia rafiki yangu. Sijui umenielewa?
Ngoja nifikirie kwanza, nitalifanyia kazi lakini sio rahisi kama unavyotaka kuchukulia wewe.
Hapo ndo unapokosea bwana Omari, pa kusema ngoja hapo. Hakuna ushikaji wa kike na wa kiume. Hakuna ushikaji wa kike na wa kiume. Yule ukimtia mimba wewe, adhabu nitapata mimi, sio wewe. Na wajua nyie vitoa watoto wa mjini. Nyinyi mnajiita vijana wa mjini. Adhabu nitapata mimi, sio wewe. Kanae mbali ndugu yangu.
Nipe mpya.
Nimempa.
We.
Nimempa, nakwambia kapokea, kafurahi. Bwana mbona kana kwa kweli ananipenda. Nikamwambia kumbe yeye ulivyokuwa unajishaua shaua hapo.
Alafu yule asichokijua, mimi ndo mume wake mtarajiwa. Hapa mjini watakuwa tu wanamdanganya, kila mtu anamdanganya. Mimi ndo master plan ambayo nataka nitie ndoa pale. Kwa hiyo shemi, hamna shida, wewe ongea naye atulie. Mwambie Mula ndo mume wako wa kukuoa wewe. Biashara zingine achane nazo.
Si unaniamini?
Wewe tena? Kama ni hii. Ndio kila kitu. Yaani wewe ukinyooka waga nakuamini kila kitu.
Ila nilijaribu kuongea naye. Sababu mwanzo mwanzo alikuwa anapinga pinga ujue. Nikajaribu kuongea naye nikamuuliza uliza, nimekuja kumgundua mtu wenyewe rafiki yangu hata hapa haja.
Ah wewe.
Si yule nani yule alotia mimba bondeni pale yule nani? Omi.
Kumbe Omari?
Ndio huyo huyo.
Omari huyu dahari wa makokoto.
Ndio huyo huyo.
Kumbe ni mwenyewe?
Ndio huyo alikuwa anamsumbua.
Haisee kweli nimeamini dunia ni kiganja. Mpumbavu mwendo yule.
Ndio huyo huyo.
Sasa sikiza shemeji, nikwambie sawa? Yaani mimi kwenye maisha yangu uzuri wewe unanifahamu. Vitoto vitoto kama vile waga vinisumbui kwenye maisha yangu.
Ni kweli.
Kuhusu mambo ya hela, sijui nini huduma, wala sio shida zangu. Nitamhudumia ndugu yako, kila kitu kitaenda vizuri. Ila mambo ya omi sijui nani, achana naye. Sikiza nikwambie sawa? Tuliza mdogo wako, mwambie mimi ndio mwanaume ambaye kumuoa. Hapa amefika, hapa ndo kila kitu.
Ehe.
Mwenyewe si unanijua.
Leo kujua shemeji yangu na bwana mimi mwenzako nimemsisitiza nikamwambia yani kaingia kwenye reli.
Eh?
Wewe shemeji cha kufanya hapo tia hela.
Uzuri wa mwenyewe si unanijua. Au tunaanza leo? Hilo shemeji?
Shem kama shem. Ai.
Wewe tulia. Sasa sikia sasa. Mimi naenda hapo kati kwanza, kuna mpango mmoja nitakuweka sawa.
Eh.
Nitakupigia simu baadaye.
Sawa, yani wewe shemeji pale hela hela. Sisi bado mtoto mdogo huyu.
Au sio?
Huyu kwanza 10,000 mwenzao anaona kama laki.
We kafurahi kabisa, kafurahi.
Tia hela shemeji nisi. Hela inakataliwa.
Aise.
Eh.
Poa, haina noma, mimi nakuamini wewe. Mimi naondoka, ila nakuamini.
Basi sawa. Basi sawa shemeji yangu.
Chungie mtu wangu.
Kuwa na amani.
Moyo wangu nampenda sana. Basi poa baadaye.
Unajua kwetu si wazuri. Unaona nionaje na shemeji yako?
Upe wewe upe.
Eh.
Sasa yule ndakaliza naye bonge la katoto fulani hivi kama chotara kama wenyewe. Baadaye.
Poa, haina shida.
Haina noma.
Poa shem, bye.
Haina noma.
Ni mwana anataka kupoteza bahati, mkaka Samboy tu maskini yule.
Nimekuja kuitika wito.
Okay, sawa. Nilichokuitia na mambo haya
Mawili.
mawili. Wewe ni mshikaji wangu, wewe ni mwanangu, au sio?
Kweli. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo unapovuka mipaka, mimi lazima nikuseme.
Mipaka gani?
Nafahamu taratibu zako zote unazozifanya. Kwanza sasa hivi ratiba zako zimekuwa feki. Unakuja nyumbani pale unapojisikia wewe. Kumbuka yule mimi ni mke wangu. Kwa hiyo unapomzoeazoea bila misingi yoyote, mimi huwa sipendi. Sijui tunaelewana hapo?
Sasa Makenzi, mimi nikuuliza swali. Hivi kuzoeana kwangu mimi na shemeji kuna kitu chochote kibaya ambacho wewe mimi nimekufanyia au ninakifanya mimi?
Uzoeaji wako wewe umevuka mpaka. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu yule shemeji yangu.
Yupi mwana?
Huyo huyo. Sina mwingine mimi zaidi ya huyo.
Kulikoni?
Kwani mbona unamng'ang'ania sana? Tatizo nini?
Hivi Makenzi, mimi nikuuliza swali. Wewe mwana unaeje?
Mwana mimi shemeji yangu.
Shemeji yako.
Ndio.
Sasa kwa nini hujasema mtoto wangu? Kwa sababu mwana wewe unaishi naye kama shemeji yako na sio mzazi wake. Sasa isingependeza umpangie mipaka ya mwisho kama hiyo.
Sio nisingependeza. Nisikilize vizuri sawa? Yule wewe hakutaki. Wewe yule unamfosi. Alafu kikubwa au kibaya unachokifanya unamfosi mpaka mke wangu hakulazimishie ili akukubali. Yeye hakutaki. Kwa nini usikubali kukataliwa?
Kuhusu swala la mwana, sawa mzee? Hilo niachie mimi mwenyewe. Lakini usichokijua wewe, kuna kauli moja labda mimi nikwambie. Siku zote wanasema hivi, kila ndege hutua mti aupendao. Ndugu yangu.
Mti unaotaka kutoa wewe bahati mbaya umevunjika. Upitilizo katoa kwenye mti mwingine sasa. Ule mti umevunjika.
Sawa. Hilo rafiki mimi nimekuelewa, lakini kila kitu nitajua mimi nafanyaje, lakini sio kwa kuniforce. Mimi nimekuelewa.
Mwana wewe mwana unamjua vizuri. Yule mimi lazima nikwambie na nakukanya kwa sababu yule mimi ndo namlea, yani kama mzazi.
Sawa.
Tia amri.
Sawa, ila acha tamaa bro.
Tamaa mimi, tamaa wewe.
Itakuja kukuponza.
Tamaa mimi wewe.
Tangu siku ile nimekupigia simu ndo naona uso wako.
Mambo mengi shoga yangu. Si unajua mjini hapa.
Ilishiaje na shemeji?
Tushamaliza.
Si unajua tena wanaume.
Eh.
Kazi yao ndogo.
Maana siku niliogopa shoga yangu, shemeji mkali.
Haya, kawaida tu. Mkali simba na anazaa.
Hey, kweli kitu chake. Mwenzo hataki uende kwenye mashughuli, acha.
Sasa nisiende kwenye mashughuli shoga yangu, mjini hapa kunaeleweka.
Hakuna shughuli.
Mimi nikiwa na jambo langu nitacheza mimi na yeye.
Eh.
Sio kweli. Nipe mchana.
Tena hao ndo wa kwanza, ukitoka kwenye shughuli nataka kuangalia mitunzo.
Tena nakwambia leta nikusaidie kuhesabu. Niambie.
Wewe acha tu shoga yangu. Shoga yangu nimekuita hapa nina jambo. Tena hilo jambo linaniumiza kichwa na limenikaa hapa. Nimesukuti, sijaona wa kumwambia zaidi yako, maana ndio mshauri wangu wa mwisho.
Ndio.
Jambo lenyewe bwana, hapa mwana kapata mchumba.
Wewe usiniambie.
Na mchumba huyo nikikwambia unamjua vizuri tu.
Nani tena?
Si huyu nani huyu Mula.
Yule kijana mfahamu.
Wewe mwenyewe si unajua Mula katika vijana wa hapa anavyojituma mkaka wa watu. Kwanza yeye.
Namfahamu, mpambaniaji kweli.
Ila sasa huyo mwana ndio ananiangusha mimi.
Kukuangusha kivipi tena?
Mwana hataki kumsikia wala kitu chake chochote yani kinachohusiana na Mula hakitaki.
Shida nini?
Mwenzako Mula anampa mpaka hela anaitupa.
Anatupa hela. Huyo atakuwa jini yake hapendi hela. Kwa watoto wa mjini wa sasa hivi wanavyopenda hela, yeye anatupa hela kweli?
Sasa ndio hapo. Shoga yangu nahisi kuchanganyikiwa.
Ila mbona mwana kama siamini, mwana huyu huyu
Mwana huyo huyo shoga yangu amekuwa mbogo hatari.
umemshirikisha shemeji lakini.
We, shemeji yako gani? Sasa usichokijua, shemeji yako na huyo mwana lao hili
We usiniambie.
tena hataki kusikia swala la Mula kumuoa mwana. Ndio ninakwambia.
Huyo shemeji na yule Mula si marafiki?
Ndio na mimi nashangaa sasa.
Au kuna kitu shoga yangu?
Mimi mwenyewe najiuliza kama wewe, na ndio maana nikakupigia simu uje. Yaani hataki kusikia neno Mula. Sio mwana, sio shemeji yako.
Ila usijali. Si unaniamini?
Tena sasa mpaka juzi alitaka kunipiga pale mbele ya huyo mwana.
Kisa neno hilo hilo.
Swala hilo la Mula.
Hapo kutakuwa na kitu.
Wana mdharau na mwana mfupi eh. Ana njuguyugu yule.
Kwenye ugomvi anakuwa mrefu.
We kwenye ugomvi anakuwa mrefu. Kwa mimi kwenye swala la kumwambia shemeji yako nilisha nao mikono. Ndio maana nikakupigia simu shoga yangu uje unisaidie.
Basi usijali, limeisha hilo. Mimi nitamuita mwana, nitakaa naye. Ondoa hofu.
Sawa, mimi nakuaminia udugu wangu. Ila ongea naye. Amekuelewa hapa nyumbani ataendelea kukaa. Ila hajakuelewa mimi namtimua.
Nilijua mapenzi ni dawa, sikujua yanaweza pia kunidondosha chini.
Unajua nini? Yaani leo umeamua kunikumbusha zamani kweli. Na hii kitu nilikuwa naisubiria sana. Kabisa.
Hadi mimi. Maana nilikumisi hatari.
Usiniambie.
Vipi, umefika muda?
Ovyo. Unapenda kunichanganya wewe?
Kwani?
Ah.
Amna bwana.
Vipi?
Fresh.
Mbona umechelewa sana?
Nakwambia nyumbani hapo. Dada mgumu, yani mpaka natoka hapa kwa nini nimetoroka na nipo juu juu hapa kama ndege.
Sasa kwani dada yako naye akubane bane jamani? Mbona anakufanyia hivyo lakini eh?
Si unajua mimi mtoto wa watu afu binti, yani si unajua hata pale nyumbani.
Yaani wewe unanichanganya wewe. Wewe hujui tu. Ungechelewa kidogo tu. Ungesikia tu geti ngongo ngongo ngongo. Muone nishatimba.
Wewe siku utanisababishia balaa, maana litakalonikuta.
Mimi niko tayari kwa yote. Haki ya Mungu. Hebu sogea kwanza, sogea, sogea. Sogea.
Bana hapa kichochoroni unajua watu njia hii afu nisogea hapo jamani.
Tatizo lako ndio hilo tu. Hebu tuachane na hayo kwanza. Maana hujui kamtima kanadukunya, kanadukunya. Umeniambia una jambo na shauku nalo hilo. Jambo gani? Jambo gani hilo? Nilijue kwanza, eh?
Una haraka nitakwambia jambo lenyewe la kawaida.
La kawaida. Mbona unataka kunichanganya na wewe? Si unajua mimi bila wewe ndo hivyo tena mwenzako. Sijiwezi.
Usijali, haraka haraka haina hata baraka. Wewe kaa sikilizia.
Siku nyingine usiseme haraka haraka haina baraka.
Msemaje?
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Mimi sitaki nikukose, wewe unajua.
Ah, niambie basi.
Mimi unanichanganya. Haki ya Mungu.
Ah, poa basi.
Hutaki hata kunikumbatia leo. Hutaki hata kunikumbatia.
Lakini watu bwana.
Ai, unjo bana. Kwa hiyo unataka kuniambia leo umeamua kutaka kunishia, si ndio?
Ndio, nimeshachoka bwana habari ya kuvumilia vumilia kila siku navumilia, mimi nimechoka.
Yaani kama mbwai na iwe mbwai.
Hivyo hivyo. Ajue tu.
Naomba unisikilize. Sawa. Na naomba ulitambue. Sawa? Nakupenda. Nitakupenda na nitazidi kukupenda. Bado nakupenda zaidi mwana. Kwa kuwa na dada yako sio sababu ya mimi kutokuwa na wewe, hapana. Please, naomba unipe muda. Kwa sababu huko pale nyumbani sio tatizo. Nipe muda. Naamini kila kitu kitakaa sawa. Sijui unanielewa?
Kitakaje sawa, kitakaje sawa.
Mwana, mimi nakupenda kushinda wewe unavyoelewa. Yaani nakupenda kuliko hata hilo neno lenyewe nakupenda mwana.
Yaani hata kama unanipenda, mimi mwenyewe nakupenda. Yaani nashindwa hata kuvumilia. Yaani nashindwa kuvumilia. Yaani nilivyorudi nilivyokuja pale nyumbani.
Kweli mwana.
Yaani sijui nilie, sijui nipige makelele, hata sielewi mwenzio.
Unanipenda? Unanipenda mwana?
Ndio, mimi nakupenda.
Uko tayari kunisikiliza?
Ndio.
Okay. Naomba unipe muda. Mimi ndo mwanaume. Siwezi kukaa mbali na wewe na sitokubali kuvunja kiapo changu mimi na wewe. Kiapo chetu bado kipo pale pale. Nia yangu, lengo langu bado liko pale pale. I love you. Jeni, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani nakupenda kupita maelezo.
Nakupenda pia.
Hey! Mwana, mme wangu, nini hiki? Eh? Mwana, naongea na wewe.
Hujaona?
Mwana, unanifanyia nini mdogo wangu? Kosa langu nini? Kwa nini unanifanyia hivi?
Muulize vizuri wewe mama atakwambia.
Mwana, mimi dada yako ujue. Nini unafanya mdogo wangu? Mwana, unajua mimi naongea na wewe.
Niache bwana, usinishike mimi. Wewe vipi?
Mume wangu, nini unanifanyia?
Ndio kama unavyoona. Na ndivyo ilivyo hivyo hivyo.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi mdogo wangu? Kwa nini unanifanyia hivi mdogo wangu? Kosa langu liko wapi?
Yaani dada yangu sikia. Tuuliza papara. Yaani taratibu twende. Yaani nikwambie tu. Yaani nikwambie kitu labda si ndio utanielewa, maana sijui hata nikwambiaje. Maana haya maisha ambayo nilikuwa naishi hapa yalikuwa yananiuma sana. Siku zote vile ninavyokuambiaga sina mtu wangu na mtu wangu. Tumeweka kiapo mtu wenyewe ni huyu.
Kwa mdogo wangu anataka kuolewa kabla ngumie. Ah, we kiboko.
Ndio hivyo dada anataka kuolewa. Tunajua riziki tena. Riziki na ya kwako ikifika utaolewa shoga yangu.
Ni kweli mdogo wangu, ila mimi mwenzako nimefurahi. Unajua nimefurahi.
Na mimi mwenyewe nafurahi kwa kufurahi kwako.
Wewe acha nisita nikwambieje mdogo wangu. Ila sasa mdogo wangu unafeli sehemu moja ujue.
Wapi?
Hutaki kuonyesha shemeji.
Hapo kwenye kukuonesha hapo. Hata usiwe na wasiwasi, utamuona tu.
Sasa mdogo wangu ukifika wakati gani? Wakati ndo huu, jambo liko lele lele, ndo ipo baoni.
Dada usiwe na haraka, utamuona tu. Jamani.
Maana ninasemea hivyo mtu yeye unakaribia kusafiri ujue.
Hapo kwenye kusafiri hapo ulipopagusa. Yaani maana hata yeye mwenyewe ajui. Sijamwambia.
Kwa nini sasa?
Maana unaweza ukamwambia alafu yeye akafanya ujinga wake, si anajua sipo. Mimi sitaki.
Awe kiboko.
Ah, kia Mungu ndio hivyo. Mtu wenyewe ni huyu na ndo tumeweka kiapo.
Mwana, kwani hukuniambia siku zote?
Jamani, nimechoka kuvumilia, nimechoka.
Kwa nini hukuniambia mwana?
Ah, niache bwana.
Kwa nini hukuniambia?
Nini nipishe mimi?
Kwa nini hukuniambia mwana?
Nini?
Mwana.
Niache mimi. Kwani wewe vipi? Tena sasa hivi ninavyokuambia, nimechoka, nimechoka, nimechoka kuvumilia. Sasa hivi humu ndani tutakavyoishi kama mtu na mke mwenzie.
Uongo.
Unanielewa?
No. Mume wangu, nimefanya hivi. Kwa nini nimefanya hivi mume wangu, niambie.
Wewe unataka nifanyaje?
Wewe mdogo wangu ujue. Wewe mdogo wangu ujue kwa nini umefanya hivi?
Anyway, labda nikwambie tu kitu usichokijua, sawa? Kabla ya wewe nilikuwa naye huyo. Na wewe ni mtu ambaye alikuwa amekaa katika moyo wangu, au ambaye amekaa katika moyo wangu. Sawa? Sielewi ilikuwaje mpaka nikakuokota wewe. Kwa please naomba unisamehe mimi bure.
Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umenifanyia hivi?
Kujua kama mdogo wako, kwani mimi nilijua kama mdogo wako? Mimi ningejua nisingekuchukua
Kwa ndo mkaona mfanya hapa kitandani kwangu, si ndio?
kitandani kwake.
Nakuchukia sana shetani wewe.
Leo mimi shetani? Ningekuwa shetani usingenikubali wewe. Leo nilisema mimi shetani wewe. Yaani yule mimi ndo ambaye nampenda. Na hakuna kunitenganisha mimi na yule. Yuko hapa. Ushanielewa? Sasa kama mimi shetani, jini, mwenda wazimu utajua wewe. Nimeshamaliza hapo.
Mungu nisaidie mimi.
Ni kama bahari imechafuka, upepo mkali, ghafla usingizi umekata, kabla kuja kuchwa, tumboni njaa kali, kama bahari imechafuka, oh, usingizi umekata, kabla kuja kucha, tumboni njaa kali. Nani anishike mkono, shike mkono, nani anishike, anishike mkono, nani anishike mkono, anishike mkono, nani anishike mkono.